Leo tumekutana na ndugu yetu DC Mwijaku na kuna kaubalozi kaupata leo. Kwa hiyo tutazungumza viwili vitatu, lakini pia leo tunajua ametambulishwa kama mtangazaji mpya wa Crown Media, which is sio topic yetu leo. Mambo vipi?
Mambo shwari, kwema?
Uko poa?
I'm good, I'm so good.
Hongera msema.
Of course, kawaida wanasema hadha min fadli rabbi.
Kabisa, lazima tushukuru.
Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaambia watu kutafuta elimu, ilikuja hadithi ikasema talabul ilmu faridatan ala kulli muslim wa muslimat. Kutafuta elimu ni wajibu wa kila mtu Muislamu, mwanamke na mwanaume. Alafu ikaja maneno mengine wakasema tafuta elimu japokuwa nje ambayo ya maisha yako mbali, kwa sababu ya faida yako wewe na vizazi vyako.
Bye.
Kwa hiyo haya ni matunda ya elimu yangu.
Okay.
Haya ni matunda ya
Ya elimu yako leo tuna matukio mawili ya Mwijaku. Kwanza kupata ubalozi wa Overseas Connect, lakini pia ametambulishwa kama mtangazaji wa Crown Media, which is ni ndio hiyo matunda ya elimu yako, si ndio DC?
Yes.
Tuanzie kwa Crown. Hongera sana.
Nashukuru kwa sababu ni jambo ambalo tayari lipo na kwenye maisha kuna kugrow. Huwezi kugrow ukiwa upo sehemu moja. If you need to grow, unatakiwa accept challenge. How can you accept new challenge? Uangalie namna gani unaweza ukaishi na watu, namna gani unaweza uka interrupt elimu yako kwenye jamii mpya ambayo haujawahi kufanya nayo kazi. Pale unapima uwezo wako wa kugrow. Huwezi kupima uwezo wako wa kugrow na mtu ambaye kila siku niko naye. Maana yake wewe utajua Mwijaku hapa tayari anahitaji support fulani. Kwa hiyo tayari nakuwa siwezi kugrow, lakini nikienda kwenye challenge mpya napima uwezo wangu.
Okay. Watu wanasema kama umedrop hivi kutoka Clouds kwenda Crown, brand ya Clouds ni kubwa sana, wanaona kama umeshuka.
Kwangu mimi naangalia financial status kwangu. Mimi kwangu naangalia financial status. Yaani mimi naangalia hela ninayoingiza. Mimi sidili na kampuni kwa sababu kampuni ni za watu na mimi nitabaki kuwa Mwijaku. Kwa hiyo mimi naangalia Mwijaku financial status. Kima changu cha kupokea na gharama zangu zinafikiwa. Mimi hata ukisema unilete nyumbani kwako, naambia Mwijaku njoo Bongo 5 au njoo kwa Ali nyumbani kwako au njoo kwa mtu fulani, njoo Morogoro. Naweza nkenda sehemu naangalia unanilipa bei gani, haijalishi wewe hapo kwenu ni mkubwa au mdogo. Mimi naangalia financial status kwangu na pesa unaonipa mimi sasa ndo nitawaonyesha watu wewe ni mdogo au mkubwa.
Okay. Baba Levo, naona umepost amesema kama wewe una tamaa. Yaani ulichofanya kwenda kwa Alikiba ni tamaa.
Of course mimi napenda hela, ndio maana sichezi kamari. Napenda hela lakini hela zangu za halali. Yeye ana tamaa ndio maana anacheza kamari, ndio maana hela zake za laana. Kapata hela juzi, leo ana kitu, kama maskini analialia. Anahangaika kuwagombanisha, kumgandamiza Leonardo. Wewe unataka kumfananisha Leonardo na takataka? Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu hana hela, ameamua kukimbilia kwenda kuanza kuwapoteza vijana wa comedian, wakati unajua kabisa Leonardo ni king wa comedian. Yeye ana tamaa ya maisha, ndio maana anacheza kamari. Mimi huwezi kunikuta kwenye kamari kwa sababu sina tamaa ya pesa.
Okay.
Maanake mimi naridhika na hela ninayoipata jasho langu. Sitaki hela ya dhambi, hela ya dhulma. Ile ni hela ya dhulma, hela ya dhambi ya kamari. Ndio maana nitafutie mtu aliyecheza kamari hela yake ikawa na mafanikio. Toka imeumbwa dunia mpaka itasimama kiyama, hakuna. Yule tayari ana muhuri wa laana kwenye maisha yake.
Kamari.
Ukishakuwa mcheza kamari unakuwa una muhuri wa laana kwenye maisha yako. Ushaona kitu gani kafanikiwa? Kipi alichofanya amefanikiwa?
Umefungua media
Media sio ya kwake, ni ya Mjerumani. Ni mwanamke anatembea naye wa kizungu ndo kafungua pale, ni ya kwake.
exclusive hii.
Anaitwa Jessica. Na ili kujua ingia www.7media.uk.com something like that. Utaiona kule.
Iko Ujerumani. Okay, Alikiba alitumia nini kukushawishi? Nini ambacho kilikufanya ukashawishika kwenda kwenye Crown kutoka Clouds?
Alitumia fedha, alitumia fedha. Huwezi kunishawishi kula na mke mzuri anajua kupika. Huwezi kunishawishi kwenye nyumba na nyumba ghali. Utanishawishi kwenye nini mimi? Ni fedha. Aliweka mzigo, hakuongea nyingi. Alinua simu alisema, hello DC, where are you? Nikamwambia I'm at home at the rooftop. Akamwambia can I visit you? Nikamwambia why not?
Yeye kaja wewe umeenda.
Mwijaku, lakini mara nyingi huwa ukiulizwa kuhusiana na kuhama Clouds ukawa unakataa.
Nasema hela, nilikuwa nasema hela. Mara mwisho nani pale hoteli kwenye press yangu ya mwisho nilisema mimi nikipewa hela ni nani wa kukataa?
Yeah.
Unakumbuka kauli yangu?
Nakumbuka.
Nipe.
Sawa sawa sawa. Alikiba ulienda kwa Alikiba, yeye alikuja.
Mimi ni nani nikikataa? Oh.
She, nilipokea simu kutoka kwa mfalme. Mwijaku, are you back? Usharudi po Dar es Salaam? Kaambia yes, po Dar es Salaam. Kwa natokea Mwanza. Akaambia, where are you? Nikamwambia I'm at home. Nipo kwenye kasri la bilioni 1.3 kwenye rooftop napata upepo wa bahari. Unajua Kigamboni tunajivunia bahari. Akaniambia, can I visit you? Nikamwambia why not? Njoo tufanye na dua. Akawasha mpira. Akaja na timu ya gari kama nne. Ngoja nimalize mwandishi.
Tulia bwana.
Mbona sijamaliza ndugu yangu? Akawasha mpira. Kuna gari yake mpya imeingia na zile nyingine. Mpira mpaka kwenye kasri.
Kafika Kigamboni kule darajani.
Hajaongea sana. Kaeka makaratasi pembeni, kaeka kitita cha hela.
20.
The door is yours. Ufe masikini au kaokoe familia yako kazura mimba. Wewe utachagua nini?
Sasa level yako ni ya milioni 20.
Signing fees. Hainanitosha wewe. Yaani kuinua huyo, umeona kama hapa nimepewa kitabu cha wageni, kusaini ile saini yangu tu vile milioni 20, inanitosha sana mdogo wangu. Wala nisitake baku. Asiwezi sasa
Yes, tuache tuione hii.
tuiache, siwezi kwa sababu tayari na mimi ni msiba kule, siwezi kuzungumzia kule.
Yeah, haupo huko tena.
Mwijaku, tofauti na hiyo hela ambayo pia amekupa Alikiba kwenye ile teaser ambayo pia alitiza Alikiba, alikuwa anakusubiria akakuingiza kwenye ile gari, sawa? Then baadaye pembeni kulikuwa kuna gari, kwa hiyo amekupa na gari pia.
Mpira upo chini hapo.
Gari gani ile kwanza?
Upo chini.
Gari gani?
Forester.
Press.
Forester, eh?
Ipo chini hapo. Na sasa hivi ndo napambana mwanasheria yake aniletee namba, akanisajilie namba. Haina namba, ipo chini.
Na kadi
Kila kitu ndio maana nakwambia ipo chini hapo.
Kadi ina jina lako DC?
Lazima sasa ufikiri Alikiba anambabaishaji. Kuna mtu, kuna comedian mkubwa na sana wapeni exclusive. Mnamjua comedian mkubwa Koi. Gari alopewa ile hadi leo kadi inasoma uchafuni. Unajua hilo? Sasa hiyo gari hiyo kanipa mfalme na kadi, tena mkaiona hapo. Na kadi inasoma Mwemba.
msaga umemwaga
Kwa nini siage?
Lazima.
kabla ya kuridhia uondoke.
No, no, this is business, my brother. This is business. This is business. It's not a crime. Yaani huwezi kufanya dhambi, wala mtu usichukie, usinichukie. Ni wakati wangu wa kupata riziki.
Sio pesa.
Hey, it's not a personal issue. Ukinichukia wewe utakuwa una changamoto. This is a business. Mimi have life.
Angalia kamera basi.
Na mtoto wangu, na familia yangu. Wewe shida za mamangu unazijua? Shida za mama Mwemba Morogoro unazijua? Shida za mzee Baton baba yangu unazijua? Shida za wadogo zangu unazijua? Shida za kaka yangu unazijua? Manake shida ni za kwangu mimi na ndugu zangu. Kwa hiyo lazima niangalie kesho yangu. What do you think Mwijaku ataendelea kuwa Mwijaku over 5 years to come?
Na huwa nakumisi sana.
Of course, I'll miss them too.
Nini utakimisi kule?
Sina cha kukimiss.
Tu kweli kama binadamu wewe umefanya kazi na mwenzio wewe.
Of course, of course. Mimi nilikuwa mtu wa digital platform, mtu wa mitandaoni, watu nilikuwa nafanya nao kazi sio watu wa mtandaoni. Kwa hiyo muda wangu mwingi sana nilikuwa na deal na watu wa mtandaoni.
Okay. Sasa nimeona kitu kimoja, watu wanasema kwamba hiyo bato ya Alikiba na Diamond sasa inarudi upya kwa sababu Baba Levo yuko upande wa Diamond, wewe uko upande wa Alikiba. Kwa kila mtu atakuwa anashindana na bosi wake.
Sasa uzuri wa Alikiba amechukua wasomi. Yule Mwambino kachukua mambumbumbu mzungu wa reli. Mtu hata hajui kuandika, kuchora Jono Entry hajui. Jono Entry hajui. Sasa Alikiba kapata msomi. Kwa hiyo hapa tuna vitu viwili. Kwanza nakwenda kuziorganize show, activation on zote activation zake za on ground nakwenda kuzimanage. Ali mnayemwona sasa hivi maana yake nakwenda kumshape zaidi.
Okay.
Makaongeza elimu pale. Usitegemee show ya Ali itakuwa ya kawaida. Usitegemee activation yoyote ya Ali on ground itakuwa ya kawaida. Forget about that. Anapiga, kapiga mawe mawili kwa jiwe.
Moja, ndege wawili kwa jiwe moja.
Na zuri zaidi niwaambie makampuni official, nimerudi kwenye marketing.
Oh, wow.
Official media sale.
Hiyo ndio taaluma yako hiyo.
Narudi taaluma yangu official nakwenda kuitumia pale, apart from being a presenter.
Angalia kamera umilele.
Okay, sawa. Mwijaku, nakutoa huko samani kidogo. Mwijaku, wewe ni kaka yake na Hamisa Mobetto, si ndio?
Labda Roja, kabla hujaenda kwa Mobetto, tumalizie la ground kidogo.
Eh.
Tumeona ukaribu wako na ukaribu uliokuwa nao na Diamond. Diamond na Alikiba ni biashara mbili tofauti ambazo haziingiliani. Na wewe umefanya kazi na Diamond mpaka wapewa balozi wa Wasafi Bet na Insaf. Sasa hivi tunakuja kuona umbali wa Mwijaku na Diamond au ukaribu ule utaendelea tena?
She, wanasema kama umesoma uchumi kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Opportunity kwa wale mliosoma uchumi. Tena ni kama hata form 6 kama umechukua HGE kuna eka pale utakuwa theory unaijua, lakini ukija chuo first year wanaita opportunity cost. Au nikungoja hiyo inawezekana nikawapa watu ugumu sana kuelewa. Mimi nitakuwa kama Marekani. Ushakuona rafiki permanent wa Marekani? Marekani hana rafiki.
Wewe muda.
Friend with benefit.
Kwa mimi hapa, mimi sasa na philosophy zangu. Mimi siwezi kuacha hela. Diamond ni mdogo wangu, ni kijana ambaye of course nimejaribu kummonitor, kuna vitu nimejaribu kumwelekeza, anachukua hatua, na kuna vitu sasa hivi nimemuadvise zaidi. Ili hata kama anataka kugrow zaidi, kuna vitu nimemwambia fanya. Shule elimu haiepukiki, acha kukumbatia machawa. Fumbwe futa mbali. Wewe unakuwaje na mhasibu mtu ambaye hajasoma hata journal entry hajui? Anang'ania na John Fumbwe yule, hao ndio anashika hela. Kushika hela, kujua kuhesabu na kutoa sio kigezo cha huyu kuwa mhasibu. Weka professional accountant. Ndio maana unashindwa kukua, kina Burnaboy wanakuzidi hapo. Fukuza Don Fumbwe, fukuza Ricardo Momo, fukuza management, weka management mpya, uone kama haja grow.
Kwa Ricardo Momo ni nani? Si ndugu yake kwani yule?
Ndio sasa pale yupo kama mtangazaji, mtangazaji kasoma nini?
Kwa kuna watu
Wasomi pale watu kama mtu hana diploma basi ana certificate, stakabadhi yote.
Okay.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.